بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه، أما بعد. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. ربنا زدنا علما وارزقنا فهما وأدبا. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما وفقها في الدين. اللهم آمين. Kwa taufiki ya Allah subhanahu wa ta'ala ametujalia kukutana tena siku ya leo katika kikao cha nne na kikao cha mwisho katika vikao vya kuukaribisha mwezi mtukufu wa Ramadhani, ambavyo vinalenga kunasihiana, kukumbushana na kuelimishana kuhusiana na yale yanayofungamana na ibada ya funga na yale yanayofungamana na mwezi mtukufu wa Ramadhani. Alhamdulillah, tumefanikiwa kukaa vikao vitatu hapo kabla na tumefanikiwa kujifunza mambo kadhaa yanayohusiana na funga kwa ujumla wake na funga ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Katika kikao cha leo, siku ya tarehe 29 mwezi wa Shaaban au 28 kwa wengine, tutazungumzia mambo kadhaa ambayo yanapatikana ndani ya mwezi wa Ramadhani, lakini mambo hayo hayahusiani na funga, bali yanahusiana na mambo mengineyo. Na jambo la kwanza ambalo tutaanza nalo katika kikao chetu cha leo ni kuzungumzia swala ya tarawih. Tutaizungumzia swala ya tarawih. Mambo ambayo nitayazungumza katika siku ya leo nitayazungumza kwa ufupi na kwa uchache, lakini ni mambo ambayo yameelezwa kwa mapana katika vitabu vya fiqh na yana mambo mengi na ahkamu zinazojitosheleza, lakini sisi tutagusia nukta tu za msingi ambazo tunazihitajia. Swala ya tarawih ni moja ya ibada zilizowekwa katika mwezi wa Ramadhani, na zimekuja hadithi kutoka kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam kupitia masahaba wake zikielezea ibada hii, namna ya kuiswali, unaiswali vipi na idadi ya rakaa zake ni ngapi. Na nukta ya kwanza ambayo tutaanza kuzungumzia kwenye jambo hili la kwanza, swala tarawih, ni kuzungumzia hukumu yake. Hukumu yake ni ipi? Je, swala ya tarawih ni wajib, ni lazima au ni sunna? Atakayeswali anapata thawabu na asiyeswali hapati dhambi. Wanasema baadhi ya ahlul ilmi ambao ndio wengi wao kwamba swala ya tarawih ni sunnatun muakkada, ni sunna iliyotiliwa mkazo, sio ibada ya lazima, lakini ni ibada ya sunna ambayo imetiliwa mkazo. Mtume sallallahu alayhi wasallam aliwahi kuiswali katika uhai wake, japokuwa sio Ramadhani yote, aliswali katika siku kadhaa, na hili limeelezwa sababu yake na yeye mwenye Mtume sallallahu alaihi wasallam alisema, baada ya kuanza kuswali akaona watu wanakuja, watu wanazidi kuja msikitini wakimfuata Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa lengo la kuswali naye. Baadaye Mtume sallallahu alaihi wasallam akaacha kuiswali, akawa anaswali nyumbani kwake. Baadaye alipokuja kuulizwa akasema, Nimehofia isije ikafaradhishwa kwenu, isije ikawa ni ibada ya faradhi. Kisha baada ya kufa Mtume sallallahu alayhi wasallam, masahaba wakawa wanaiswali swala hii, kila mmoja anaiswali kivyake. Kwa kufika muda baada salati al-isha msikitini, watu wanaiswali hii swala, wengine wanaiswali usiku sana, wengine wanaswali muda wa tahajjud, mpaka pale ulipofika ukhalifa wa Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhu, yeye akawakusanya watu wote chini ya imamu mmoja, kama kila mtu asiswali peke yake, watu wote waswali nyuma ya imamu mmoja. Kuanzia hapo Uislamu wakawa wanaiswali swala hii kwa jamaa msikitini nyuma ya imamu mmoja, sivyo tena kama walivyokuwa wanaswali mwanzo wakati wa Abu Bakar Siddiq radhiyallahu anhu, kwamba kila mtu anaswali peke yake. Na bila shaka muongozo wa yoyote yule katika makhalifa wanne wa Mtume sallallahu alayhi wasallam ni sunna kwetu sisi, na sisi tunalazimika kuufuata muongozo wake, kama alivyosema Rasul sallallahu alayhi wasallam, alaikum bisunnati wa sunnati al-khulafai ar-rashidin al-mahdiyyin addu alaiha bin nawajid. Kwa hiyo kufuata mwongozo huu wa Umar bin Khattab radhiyallahu anhu kwa kuiswali swala ya tarawih msikitini kwa jamaa ni sunna, na ahlul ilm wanasema sunnatun muakkada. Hakuna yeyote katika masahaba aliyempinga Umar radhiyallahu anhu juu ya swala hili. Nukta ya pili inahusu muda wa swala ya tarawih. Swala ya tarawih inaswaliwa muda gani? Salatu tarawih ni katika swala za usiku, ni katika swala za usiku ambazo zinaswaliwa msikitini kwa jamaa, japokuwa sio lazima iwe msikitini. Watu wanaweza wakaswali ima katika musalla au wanaweza wakaswali pia nyumbani, lakini kwa jamaa. Na hakuna makosa mtu akiswali peke yake, hakuna makosa mtu akiswali peke yake. Lakini ikiwa katika mazingira ambayo wewe unaswali wapo watu wengine wanaoiswali salatu tarawih kwa jamaa, basi ungana nao, kwa sababu katika hilo kuna fadhila. Muda wake unaanza baada salati al-isha, baada ya watu kumaliza salati al-isha mpaka kuchomoza kwa alfajiri. Huo wote ni muda wa salatu tarawih, wote huo ni muda wa swala ya tarawih. Na hapa utagundua kwamba swala ya tarawih ndiyo qiyamul layl, salatu tarawih ndiyo qiyamul layl. Lakini kuna tofauti gani kati ya qiyamul layl na swala ya tarawih? Qiyamul layl maana yake ni kisimamo cha usiku. Qiyamul layl maana yake ni kisimamo cha usiku. Na swala ya tarawih pia ni qiyamul layl, ni kisimamo cha usiku. Lakini tofauti yake ni kwamba tarawih ina mfumo wake wa kuiswali ambao mfumo huu unaswaliwa ndani ya mwezi wa Ramadhani, na hili nitakuja kueleza katika rakaa hapa. Kwa hiyo swala ya tarawih ni qiyamul layl, tofauti yake tu katika mfumo mdogo wa kuiswali. Na hapo hapo kuna swala nyingine ambayo ni tahajjud. Tahajjud pia ni qiyamul layl, ni swala ya usiku. Tofauti yake ndogo tu kwamba tahajjud inaswaliwa baada ya mtu kulala, baada ya mtu kuamka, baada ya kulala. Yaani mtu akiamka baada ya kulala, mtu amelala kisha akaamka akaja kuiswali mwishoni mwa usiku, inaitwa tahajjud. Lakini itaitwa qiyamul layl kwa sababu ni kisimamo cha usiku, na itaitwa tahajjud kwa sababu mtu ameiswali baada ya kuamka. Lakini pia kuna witri, ambavyo vyote vinafanana hivi: salatu tarawih, qiyamul layl, tahajjud na witri. Witri ndio hiyo hiyo qiyamul layl, bainahuma khususun wa umum. Neno qiyamul layl ni neno pana, kisha linabeba hizi aina zote tatu: tarawih, qiyamul layl, witri na tahajjud. Witri ni hiyo hiyo swala ya usiku, lakini itaitwa witri pale ambapo utaiswali kwa idadi isiyogawanyika, ima ni rakaa 1, 3, 5, 7 na kuendelea. Kwa hiyo itaitwa witri ikiwa utaiswali kwa idadi ambayo haigawanyiki.
Hiyo nukta ya pili ambayo inazungumzia muda wa swala ya tarawih. Nimegusia hai tofauti ndogo hiyo ya qiyamu laili, tahajjud, witri pamoja na salatu tarawih. Idadi ya rakaa zake, swala ya tarawih ina idadi ngapi? Kumekuwa na mzozo mkubwa kwa Uislamu hasa katika baadhi ya maeneo kuhusu idadi ya swala ya tarawih. Swala ya tarawih ni ngapi? Idadi zake ni ngapi? Wametofautiana wanazuoni, na sio wanazuoni wa bid'a, bali wanazuoni wa Ahlus Sunna wal Jamaa kuhusu idadi ya swala ya tarawih. Je, ni rakaa 11 au ni rakaa 25? Na hii ni kwa mujibu wa hadithi za Mtume sallallahu alayhi wasallam. Mtume sallallahu alayhi wasallam aliulizwa kuhusu namna ya kuiswali swala ya usiku, akasema salatu llaili mathna mathna, swala ya usiku ni rakaa mbili mbili. Ikiwa mtu atahofia kuingia kwa alfajiri, yani ameswali akaona kwamba sasa hapa alfajiri anakaribia kuingia, basi atafanya witri. Kwa hiyo katika hadithi hii Mtume sallallahu alayhi wasallam hakuweka kikomo cha idadi ya rakaa. Pia amesema tu ni rakaa mbili mbili mpaka pale ambapo utachoka au utahofia kuingia alfajiri, utaswali zako witri. Wakachukua hadithi hii wakaisimamia wale wanazuoni ambao wanaona kwamba swala ya tarawih haina idadi, kwa rakaa 23 au zaidi ya hapo yote ni sawa. Wanazuoni wengine wakasema kwamba hapana, salatu tarawih idadi yake ni rakaa 11. Ima tumesema salatu tarawih au tumesema tahajjud au tumesema qiyamul layl, sababu zote ni moja. Idadi ya rakaa zake ni rakaa 11, hazizidi hapo, au rakaa 13 kwa kuanza na rakaa mbili za ufunguzi wa swala ya usiku. Na baadhi ya walimu wanasema rakaa hizi mbili ni za sunna baada ya salati ya isha. Almuhimu, wakasimamia kauli yao kwamba rakaa za idadi ya swala ya usiku ni rakaa 11. Ushahidi wao ni hadithi mama yetu Aisha radhiyallahu anha ambaye anasema Mtume sallallahu alayhi wasallam alikuwa hazidishi ndani ya Ramadhani wala nje ya Ramadhani zaidi ya rakaa 11. Kwa akasema kwamba Aisha radhiyallahu anha anamjua zaidi Mtume sallallahu alayhi wasallam hasa katika upande wa ibada kuliko mtu mwingine, hasa katika upande wa ibada kuliko mtu mwingine, kwa sababu ndiye anaishi naye. Kwa kama ni swala za usiku, Mtume sallallahu alayhi wasallam ataziswali pamoja na Aisha. Na hadithi iliyotolewa na wanazuoni wengine ya kusema kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam alisema swala ya usiku ni rakaa mbili mbili, haipingani na hadithi ya Aisha, bali hadithi zinazitafsiri zenyewe kwa zenyewe. Kule katika hadithi ya kwanza Mtume sallallahu alayhi wasallam hakuweka idadi ya rakaa, hakuweka kiwango cha rakaa kwamba ni rakaa kadhaa, na kutokuweka kwake haimaanishi kwamba hakuna idadi, hakuna kikomo cha rakaa. Yeye Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa anaulizwa namna ya kuiswali, je, kuiswali rakaa tano, kuiswali rakaa tatu tatu au ngapi? Akasema swalini rakaa mbili mbili, salatu laili mathna mathna. Hakuulizwa kuhusu kikomo cha rakaa. Tumekipata kikomo cha rakaa ya swala tarawih na swala za usiku kupitia hadithi ya mama Aisha radhiyallahu anha ambayo anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa hazidishi la fi Ramadhana wala fi ghairihi zaidi ya rakaa 11. Kwa akasimamia msamo huo, na hiyo ndiyo kauli yenye nguvu zaidi kihoja. Kwa hiyo salatu tarawih inaswaliwa rakaa mbili mbili, swali rakaa mbili kisha unatoa salamu, unaswali rakaa mbili kisha unatoa salamu, unaswali rakaa mbili kisha unatoa salamu, jumla zinakuwa 8. Kisha baada ya hapo unakuja kuswali witri, unakuja kuswali witri. Utaswali rakaa mbili kisha unatoa salamu, alafu unasimama unaswali rakaa mbili unatoa salamu, zinakuwa 4, kisha unapumzika mapumziko marefu kiasi. Na hii sasa ndio inaitwa tarawih. Tarawih maana yake ni mapumziko, kuipumzisha nafsi. Kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam alikuwa akiswali swala hii, anaswali kwa urefu, alikuwa anaswali rakaa mbili kisha mbili. Baada ya hapo anapumzika kuwapa nafasi masahaba wa Mtume sallallahu alayhi wasallam ili wasichoke sana, na ndipo ilipoitwa salatu tarawih.
Lakini ndio hiyo qiyamu layl. Kwa tofauti yake kati ya qiyamu layl na tarawih ni kwamba tarawih inaswaliwa rakaa mbili mbili, kisha baada ya rakaa nne unapumzika mapumziko ya muda mrefu, ambapo ukiswali nje ya mwezi wa Ramadhani hakuna hayo mapumziko. Kwa unaswali mbili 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 mbili, kisha zikishafika rakaa 8, baada ya hapo utaswali witri ambayo itakuwa ni rakaa 3. Na hapo una khiari ya namna mbili, una khiari ya mambo mawili katika kuiswali witri. Ima uswali rakaa 3 kwa tashahudi moja, kwa maana rakaa ya kwanza, rakaa ya pili. Katika rakaa ya pili unainuka bila kukaa tashahudi, usiswali kama salatu magharibi, unainuka bila kukaa tashahudi, unakwenda katika rakaa ya tatu. Alafu katika rakaa ya tatu ndipo unakuja kukaa tashahud na unatoa salamu. Hii ni aina ya kwanza ya kuiswali witri. Aina ya pili, unaswali rakaa mbili kisha unatoa salamu, alafu unaswali rakaa moja. Na zote hizo alikuwa anazifanya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Kwa alikuwa anafanya witri kwa rakaa tatu, ima anaziswali zote kwa pamoja pasi na kukaa tashahudi isipokuwa tu katika rakaa ya mwisho, au anaswali rakaa mbili kisha anakaa tashahudi, anatoa salamu, alafu anasimama kuswali rakaa moja. Kwa namna yoyote utakayoswali witri, ima kwa kuunganisha rakaa zote tatu au mbili kisha ukasimama kuswali rakaa moja, utaswali kama alivyokuwa anafanya, utafanya kama alivyokuwa anafanya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Katika rakaa ya kwanza alikuwa anasoma suratul A'la, sabbih isma rabbikal a'la, anasoma al-Fatiha kisha anasoma sabbih isma rabbikal a'la. Na katika rakaa ya pili alikuwa anasoma suratul Kafirun, qul ya ayyuhal kafirun. Na katika rakaa ya tatu alikuwa anasoma suratul Ikhlas, qul huwallahu ahad. Na wakati mwingine alikuwa anaunganisha na sura mbili zinazofuata baada ya hapo, ambao ni al-mu'awwidhatayn, qul a'udhu birabbil falaq na qul a'udhu birabbin nas. Kisha swala yake ya witri inakuwa imemalizika hapo. Na jambo lililo bora zaidi kwa mtu ambaye ataswali salatu tarawih au qiyamu layli, lakini hasa salatu tarawih akaswali pamoja na imamu, hajaswali peke yake, akaswali pamoja na imamu, jambo lililo bora zaidi ni amalize salatu tarawih pamoja na imamu, aswali witri pamoja na imamu. Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema, man qama ma'al imami, atakayesimama kuswali pamoja na imamu hatta yansarif, mpaka imamu akamaliza, mtu huyo ataandikiwa amesimama usiku mzima. Ieleweni haya maneno ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Atakayesimama kuswali usiku pamoja na imamu mpaka imamu akamaliza. Imamu hamalizi katika rakaa 8, anamaliza mpaka witri. Kwa akaswali na imamu mpaka imamu akamaliza, mtu huyu ataandikiwa amesimama usiku mzima. Kwa hiyo sio sawa sawa, na wanapoteza ubora mkubwa watu ambao wanamwacha imamu kisha wao wanakusudia kuamka usiku na kuendelea na swala. Sio kwamba ni makosa moja kwa moja hawapati thawabu, la, wanapata thawabu, lakini wanapoteza malipo makubwa zaidi ya kuandikiwa wamesimama usiku mzima, kwa mujibu wa maneno ya Mtume sallallahu alayhi wasallam yeye mwenyewe. Na bila shaka mu'min anapoambiwa kwamba hili ni bora kuliko hili, siku zote atasikia jambo ambalo ni bora zaidi. Kwa hiyo mtu aangalie wepesi wa thawabu. Anaweza mtu akatumia muda mrefu akajichosha mwili wake, lakini asimzidi yule mtu ambaye ametumia muda mchache sana katika ibada, kwa namna tu ambavyo mtu anafuata mafundisho ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa jambo lililo bora zaidi kwa atakayeswali pamoja na imam, amalize swala yake pamoja na imam ili apate malipo ya kuandikiwa amesimama usiku wote. Nukta nyingine katika jambo la kwanza la salatu tarawih ni dua ya kunuti. Imesuniwa kwa yule ambaye ataswali swala ya tarawih au qiyamu laili nje ya mwezi wa Ramadhani, katika rakaa ya tatu baada ya kuinuka kutoka katika rukuu, imesuniwa kwake kusoma dua ya kunuti. Imesuniwa kwake kusoma dua ya kunuti. Na wanaeleza ahlul ilm, wanazuoni, kwamba jambo lililo bora zaidi Ni mtu atosheke na dua hii ambayo ameifundisha Mtume sallallahu alayhi wasallam. Sio vibaya mtu akiongeza mawili matatu, lakini inaingia katika makuruhu, hasa kwa baadhi ya maimamu ambao wanawakalifisha watu na dua ndefu, wakati Mtume yeye mwenyewe sallallahu alaihi wasallam alikuwa anatosheka maneno haya machache ambayo yamekusanya mambo mengi. Kwa wanasema ni bora mtu atosheke na maneno haya na asizidishe. Bado wengine wakafikia kusema kwamba kuzidisha dua baada ya hii ni katika bid'a, sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam amefundisha dua ya kunuti ni hii. Dua yenyewe anasema Allahumma hdina fi man hadait wa afina fi man afait wa tawallana fi man tawallait wa barik lana fima a'tait wa qina sharra ma qadait fa innaka taqdi wa la yuqda alayk innahu la yadhillu man walayt wa la ya'izzu man adait tabarakta rabbana wa ta'alayt. Allahumma hdina fi man hadait, unamwomba Allah subhanahu wa ta'ala hidayah. Wa afina fi man afait, unamuomba Allah subhanahu wa ta'ala afya. Wa tawallana fi man tawallait, unamuomba utawala na usimamizi Allah subhanahu wa ta'ala. Wa barik lana fima a'tait, hapa tunamuomba Allah subhanahu wa ta'ala baraka katika vile ambavyo ameturuzuku. Wa qina sharra ma qadait, hapa tunamuomba Allah subhanahu wa ta'ala atukinge na shari ambazo amezihukumu. Kisha maneno yanayofuata anasema fa innaka taqdi wa la yuqda alayk. Haya sio maombi, hapa unaeleza, unamuelezea Allah subhanahu wa ta'ala. Fa innaka taqdi wa la yuqda alayk, hakika wewe Allah ndiye mwenye kuhukumu na kupitisha, wala haihukumiwi juu yako, hakuna anayepitisha juu yako, wewe ndiye msimamizi wa mambo yote. Innahu la yadhillu man walait, hakika hawi dhalili uliyemfanya kuwa kipenzi. Wala ya'izzu man adait, wala hawezi kuwa na nguvu uliyemfanya kuwa adui. Tabarakta rabbana wa ta'alait, umetakasika ewe Mola wetu na umetukuka. Kuanzia fa innaka taqdi wa la yuqda alayk, haya ni maelezo unamuelezea Allah subhanahu wa ta'ala ukimsifu, na sio maombi. Kwa hiyo atakapokuwa imamu anaisoma dua hii katika swala, akianza Allahumma hdina fiman hadait, utaitikia amin, kwa sababu hapo anaomba. Waafina fiman afait, utaitikia amin. Watawallana fiman tawallait, utaitikia amin. Wabarik lana fima a'tait, utaitikia amin. Waqina sharra ma qadait, utaitikia amin. Fa innaka taqdi wa la yuqda alayk, hapo hautoitikia amin, kwa sababu imamu hapo haombi, bali anamsifu Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hilo ni tambihi ambayo mtu anapaswa kuizingatia. Na wengi wanaitikia amin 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 kote, kwa sababu mtu anakuwa hajui maana ya kile kinachosoma. Kwa hiyo fa innaka taqdi wala yuqda alayk, hakika Allah ndiye mwenye kuhukumu wala haihukumiwi juu yako. Mtu anaitikia amin, la, yani haiendani na maana ya hayo maneno. Kwa hiyo ni bora zaidi mtu akakaa akanyamaza. Hayo yalikuwa yanahusiana na jambo la kwanza ambalo ni salatu tarawih. Tunakwenda katika jambo la pili ambalo nalo linapatikana katika mwezi mtukufu wa Ramadhan, ambalo ni Lailatul Qadri. Lailatul Qadri, usiku wenye cheo, unapatikana katika mwezi mtukufu wa Ramadhan, na wametofautiana wanazuoni usiku wenye cheo unapatikana muda gani, kwa kauli zaidi ya moja. Wapo waliosema kwamba Lailatul Qadr inapatikana katika usiku wa tarehe 27 ya mwezi wa Ramadhani, na wakaishia hapo, kwa maana kwamba haibadiliki. Na wengine wakaona kwamba hapana, Lailatul Qadr inapatikana katika usiku wa 29, wengine 23, wengine 21. Wengine wakasema katika 10 la mwisho la mwezi wa Ramadhani. Wengine wakasema katika Ramadhani. Kwa wewe ukifanya ibada katika 10 lolote la mwezi wa Ramadhani, maana yake utaipata Lailatul Qadr. Kwa wametofautiana wanazuoni kuhusu siku ambayo inapatikana Lailatul Qadr. Nukta ya kwanza katika kifungu cha pili cha Lailatul Qadr nasema maana ya Lailatul Qadr. Maana yake ni nini? Wengi wanakuwa hawafahamu maana ya Lailatul Qadr. Na wengine wanafahamu kwamba Lailatul Qadr ni nyota.
ya jaha au kadha. Wengine wanaamini kwamba ni mwanga au maana zinginezo. Lakini Lailatul Qadri maana yake inapatikana katika neno lenyewe. Maana yake ni usiku wenye hadhi, usiku wenye cheo. Allah subhanahu wa ta'ala ameutukuza usiku huo na ameufadhilisha. Hiyo ndio maana ya Lailatul Qadr. Wala maana yake sio nyota wala mwanga kama wanavyofahamu watu wengi. Nukta ya pili anasema Lailatul Qadr ni siku gani? Tumetangulia kuashiria kwamba kuna tofauti kwa wanazuoni kuhusu usiku wa Lailatul Qadr. Lailatul Qadr inapatikana siku gani? Kwa kauli ya sawa na kauli sahihi zaidi ni kwamba usiku wa Lailatul Qadr unabadilika badilika. Katika Ramadhani hii unaweza kuwa usiku wa 27 au unaweza kuwa usiku wa 29. Katika Ramadhani ijayo ukabadilika ukawa usiku wa 21 au 23 au 25 au hata ikawa siku ya 24 ambayo sio siku ya wiki, kwa kauli ya baadhi ya ahli ilm. Kwa kauli ya sawa zaidi ni kwamba Lailatul Qadri inapatikana katika usiku mmoja ndani ya kumi la mwisho. Usiku gani? Allah subhanahu wa ta'ala ameuficha usiku huo. Zipo hadithi kutoka masahaba wa Mtume sallallahu alayhi wasallam, wao mwingine akisema ni siku 27, sahaba mwingine anasema 25, mwingine 29. Na hii ni kwa mujibu wa maelezo ya Mtume sallallahu alayhi wasallam, kwa sababu kila mmoja alikuwa anaenda kumuuliza Mtume kwa wakati wake, kwa Ramadhani yake. Kwa mwingine katika Ramadhani hii atajibiwa 27, mwingine katika Ramadhani nyingine ataambiwa 29. Kwa sahaba anakuja kuambia watu kwamba Lailatul Qadr ni siku 29. Kwa baada ya kukusanya hadithi zote za masahaba, baadhi ya wanazuoni wakasema kwamba basi inaonekana Lailatul Qadr inabadilika badilika, lakini inapatikana katika kumi la mwisho la mwezi wa Ramadhani, hasa katika siku za witri, hasa katika siku za witri. Lakini atakayesimama kumi la mwisho lote la mwezi wa Ramadhani, bila shaka ataipata Lailatul Qadr kwa taufiki ya Allah subhanahu wa ta'ala, kwa sababu inapatikana katika kumi hilo la mwisho. Nukta inayofuata ni dua ya Lailatul Qadr. Mama yetu Aisha radhiyallahu anha alimuuliza Mtume sallallahu alayhi wasallam kwamba niseme kitu gani ikiwa nitajua, nitahisi, nitapata yakini kwamba usiku wa leo ni usiku wa Lailatul Qadr, ni maneno gani unanifundisha ninasema? Mtume sallallahu alayhi wasallam akamwambia, sema na kithirisha sana kusema maneno haya, Allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anni. Allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anni. Hakika wewe Allah ni mwingi wa kusamehe. Allahumma, e Allah, innaka afuwun, hakika wewe ni mwingi wa kusamehe. Fa'fu, tuhibbul afwa, unapenda kusamehe. Fa'fu anni, basi nisamehe mimi. Ni maneno ya kumwomba msamaha na maghfira Allah subhanahu wa ta'ala. Haya ndiyo maneno ambayo Mtume sallallahu alayhi wasallam alimfundisha mama yetu Aisha radhiyallahu anha. Allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anni, akimtaka ayaseme maneno haya katika usiku wa Lailatul Qadr. Allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anni. Baadhi ya watu wameongeza neno karimu baada ya kusema Allahumma innaka afuwun, wanaongeza neno karimu wakisema Allahumma innaka afuwun karimun tuhibbul afwa fa'fu anni. Lakini neno karimun halijaja katika hadithi ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Mtume sallam hakuliweka neno karimun katika dua. Neno zuri halina maana mbaya, lakini Mtume sallam hakuliweka katika dua. Kwa hiyo usilitumie katika dua, tosheka na kile ambacho amekifundisha Mtume sallallahu alayhi wasallam. Na hapa kuna hoja kwa baadhi ya watu kwamba sasa kama neno sio baya, halina shida, kwa nini tuliache? Tulitumie tu, tulisome tu, tuseme tu Allahumma innaka afuwun karimun, kwa sababu neno zuri, sio neno baya. Shida sio uzuri, shida ibada ni mafundisho kutoka kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Mtume kasemaje na kafundisha vipi? Na katika sehemu ambazo watu wanapaswa kuchunga ni katika adhiya wa adhkar. Katika dua jitahidi sana kudili na dua ambazo amezifundisha Mtume sallallahu alayhi wasallam.
Ni maneno mazuri, hayana shida, lakini hayajaja katika hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo kuachana nayo ni bora zaidi kuliko kuyasema. Kama ambavyo Mtume sallallahu alaihi wasallam ametufundisha tukiingia chooni tusome dua fulani. Yale maneno ni maneno mazuri ambayo unayasoma wakati unataka kuingia chooni. Je, unaweza ukayachukua yale maneno ukaenda kuyasoma kwenye swala, kwenye rukuu au kwenye sujudi kwa sababu tu ni maneno mazuri? Hauwezi kwenda kufanya hivyo. Kwa nini? Kwa sababu yana sehemu yake na Mtume sallallahu alaihi wasallam kafundisha. Kama ambavyo dua ya kwenye rukuu, ya kwenye sujudi, huwezi kwenda kumwombea mgonjwa, na hata ustadhi kumwambia nipatie dua ya kumwombea mgonjwa, akwambia sema subhana rabbiyal azim wa bihamdi, utamwona ustadhi hana akili. Akifanya kule utaona ustadhi huyu hana akili, lakini akikwambia hapo usiongeze neno karibu kwa sababu Mtume hajaliweka, unaona sasa zina matatizo. Kila kitu hakifai, kila kitu hakifai. Mizani zetu hazipo sawa, huku tunakubali lakini huku tutakataa. Kwa hiyo bora zaidi ni mtu abaki katika muongozo wa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Kwa hiyo mama yetu Aisha radhiallahu anha alimuuliza Mtume sallallahu alayhi wasallam, wanifundisha niseme neno gani nitakapojua kwamba leo ni usiku wa Lailatul Qadr, au nitahisi kwamba usiku wa leo unaweza kuwa usiku wa Lailatul Qadr, niseme maneno gani, niombe dua gani? Mtume sallallahu alayhi wasallam akamfundisha maneno haya, Allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anni. Fadhila za Lailatul Qadr. Usiku wa Lailatul Qadr ni usiku wenye fadhila na ni usiku mbora, ni usiku ambao Allah subhanahu wa ta'ala ameuchagua na ameufadhilisha, akautofautisha na misiku mingineyo katika ubora. Haufanani na siku zinginezo. Usiku wa Lailatul Qadr haufanani na misiku mingineyo. Kuna mambo kadhaa yanayoonyesha ubora wa Lailatul Qadr. Jambo la kwanza ni kwamba Qur'an iliteremshwa katika usiku wa Lailatul Qadr kwa mara moja. Qur'an imeteremshwa katika usiku wa Lailatul Qadr kwa mara moja kutoka katika Lauhul Mahfuz, mbingu saba, katika ubao ambao umehifadhiwa ambao upo katika mbingu ya saba mpaka Baitul Izza, mpaka Baitul Izza. Na hapa kuna faida. Qur'an imeteremshwa mara mbili. Qur'an imeteremshwa mara mbili. Unapoambiwa kwamba Qur'an iliteremshwa ndani ya mwezi wa Ramadhani, huo ni uteremsho wa mara ya kwanza ambao iliteremshwa Qur'an yote kuanzia mwanzo wake mpaka mwisho wake. Ilitolewa katika Lauhul Mahfuz iliyopo katika mbingu ya saba, ikapelekwa katika Baitul Izza iliyopo katika mbingu ya dunia. Kisha baada ya hapo Qur'an ikateremka kwa awamu ya pili, ambapo katika awamu ya pili ilikuwa inateremka kidogo kidogo, na hapo ikawa inatoka katika Baitul Izza kuja kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Kwa hiyo ikawa inateremka kuzingatia matukio. Kuna tukio hili Mtume sallallahu anateremshiwa aya, kuna tukio fulani Mtume sallallahu anateremshiwa sura fulani, wa hakadha. Kwa ule uteremsho wa mara ya kwanza ambao uteremsho yote kwa mara moja ulifanyika katika usiku wa Lailatul Qadr. Tukio hili Allah subhanahu wa ta'ala aliliweka katika usiku huo. Bila shaka Qur'an ni kitu tukufu, na kila kinachofanyika kwenye Qur'an ni kitu tukufu. Kwa hivyo Allah subhanahu wa ta'ala kuliweka hili tukio la uteremsho wa Qur'an katika usiku wa Lailatul Qadr linaongeza katika utukufu wake. Hakuchagua siku nyingine, amechagua tukio hili lifanyike katika usiku huo wa Lailatul Qadr. Kwa jambo la kwanza linaloonyesha fadhila za usiku wa Lailatul Qadr ni kuwa Qur'an iliteremshwa katika usiku huo. Amesema Allah subhanahu wa ta'ala, shahru Ramadhan alladhi unzila fihi al-Qur'an hudan lin-nasi wa bayyinatin min al-huda wal-furqan, katika sura al-Baqara katika aya nambari 185. Jambo la pili, Lailatul Qadr ni usiku wenye baraka. Kuna baadhi ya siku zingine Allah subhanahu wa ta'ala hajaziwekea baraka, lakini usiku wa Lailatul Qadr Allah subhanahu wa ta'ala ameuwekea baraka. Kila kitakachofanyika katika usiku huo Allah subhanahu wa ta'ala anakipatia baraka kupitia usiku huo wa Lailatul Qadr. Allah subhanahu wa ta'ala anasema inna anzalna, anasema hakika sisi tumeteremsha Qur'an katika usiku uliobarikiwa, fi lailatin mubaraka. Kisha akasema katika sura al-Dukhan, inna kunna mundhirin, Inna kunna mundhirin. Kisha baada ya hapo Allah subhanahu wa ta'ala akaanza kutaja baadhi ya mambo yanafanyika katika usiku, akisema fiha yufraqu kullu amrin hakim amran min indina inna kunna mursilin. Kwa hiyo akasema tumeiteremsha sisi Qur'an fi lailatin mubaraka, katika usiku uliobarikiwa, usiku uliowekewa baraka. Inna kunna mundhirin, hakika sisi tulikuwa ni waonyaji. Jambo la tatu, wanasema ahlul ilmi, malipo ya matendo mema yanayofanywa ndani ya usiku wa Lailatul Qadri ni sawasawa, ni bora kuliko kuyafanya matendo hayo ndani ya miezi 1000. Kwa ibara nyingine ambayo wengi tumezoea ni kwamba usiku wa Lailatul Qadri ni bora kuliko miezi 1000. Maana ya kusema usiku wa Lailatul Qadri ni bora kuliko miezi 1000, maana yake ni kwamba usiku wa Lailatul Qadri, yale matendo mema yatakayofanywa katika usiku huo, ima ni kuswali, ima ni kusoma Qur'an, ima ni kutoa sadaka, kufunga hakuna sababu watu hawafungi usiku, ima ni kuunga undugu, kusuluhisha baina ya watu waliogombana. Amali yoyote njema itakayofanywa ndani ya mwezi huo, amali hiyo inakuwa ni bora kuliko kuifanya ndani ya miezi 1000. Na ndio maana watu wanakithirisha, wanahimizwa sana kukithirisha kufanya ibada katika usiku wa Lailatul Qadr. Kama unaweza kusoma Qur'an katika usiku huo, soma. Kama unaweza kutoa sadaka, toa sadaka. Kama unaweza kuswali usiku huo, swali. Kama unaweza kufanya adhkar, fanya adhkar. Kama unaweza kufanya maombi, fanya maombi, kwa sababu utakachokifanya katika usiku huo kinakuwa bora zaidi kuliko ungekifanya ndani ya miezi 1000. Na ile amelisema Allah subhanahu wa ta'ala katika Suratul Qadr pale aliposema Lailatul Qadri khairun min alf shahr, Lailatul Qadri khairun min alf shahr. Kisha baada ya hapo Allah subhanahu wa ta'ala akaendelea kuzungumza akitaja baadhi ya matukio yanayofanyika ndani ya usiku huo ambayo pia yanaonyesha ubora wake. Tanazzalu almalaikatu waruhu fiha, wanateremka malaika pamoja na Jibril. Hawateremki katika usiku mwingine. Malaika wanateremka katika siku zingine, lakini hawakutani usiku mmoja wakateremka wao wote na Jibril naye pia akateremka, isipokuwa katika usiku tu wa Lailatul Qadr. Jambo lingine ambalo linaonyesha ubora wa Lailatul Qadr, nasema atakayesimama kuswali usiku wa Lailatul Qadr kwa imani na kutarajia malipo kwa Allah subhanahu wa ta'ala, ghufira lahu ma taqaddama min dhanbihi, atasamehewa madhambi yake yaliyotangulia. Atakayesimama kwa imani, imanan wa ihtisaban, atakayesimama kuswali usiku huo kwa imani na kutarajia malipo kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala, atasamehewa madhambi yake yaliyotangulia. Maneno haya ni maneno ya Mtume sallallahu alayhi wasallam katika hadithi ambayo amepokea Imam al-Bukhari. Yaqulu an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, man qama laylatal qadri imanan wa ihtisaban ghufira lahu ma taqaddama min dhanbi, atakayesimama usiku wa Lailatul Qadri kwa imani akiamini kwamba hii ni sheria imewekwa na Allah subhanahu wa ta'ala, akiwa na ikhlas na Mola wake, kisha wahtisaban, huku akitarajia malipo kutoka Allah subhanahu wa ta'ala, hajafusiwa, hajalazimishwa, haswali kwa ajili ya fulani wala fulani, anaswali akitaka thawabu na malipo kutoka kwa Mola wake. Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema ghufira lahu ma taqaddama min dhanbihi, atasamehewa yale yaliyotangulia katika madhambi yake. Nukta ya tatu na ya mwisho ni alama za Lailatul Qadr. Wameeleza baadhi ya ahli ilmi kuhusu alama za usiku wa Lailatul Qadr. Utaujuaje usiku huo? Baadhi ya hizo alama wanasema kwamba usiku wake unakuwa ni usiku wenye utulivu, na hili utaligundua kama mazingira hayo ni mazingira ambayo kidogo yanakuwa na kelele, yanakuwa na vurugu. Usiku huo ukifika unakuwa ni usiku wenye utulivu. Yale mambo ambayo yanasababisha kelele siku hiyo yanakuwa hayapo. Mambo ambayo yanakuwa yanasababisha vurugu siku hiyo yanakuwa hayapo. Kwa hata kama majambazi wanataka kufanya matukio yao, wanajikuta watamtoto na usingizi au kuna mambo mengineyo ya kuwashughulisha akawatoa katika kuondoa utulivu. Kwa usiku huo unakuwa ni usiku wenye utulivu. Amesema Allah subhanahu wa ta'ala katika Suratul Qadr, salamun hiya hatta matla'il fajr, amani siku hiyo mpaka kuchomoza kwa alfajiri. Jambo lingine anasema jua linachomoza siku hiyo asubuhi, jua linachomoza likiwa halina makali.
Jua linachomoza likiwa halina makali, inakuwa ni jua hafifu ambalo haliumizi. Pia katika mambo yanayotaja katika alama za Lailatul Qadr ni kuwa hali ya hewa inakuwa kati na kati siku hiyo, sio joto wala sio baridi. Kwa kama kulikuwa na baridi sana, baridi siku inakuwa inapungua, kunakuwa na hali ya kati na kati. Na kama mazingira hayo yalikuwa ni mazingira ya joto, siku yake asubuhi mkiamka hiyo siku basi mchana wake unakuwa ni mchana ambao hauna joto kali, unakuwa ni kati na kati, kati ya joto na baridi. Hayo ni mambo ambayo yanahusiana na Lailatul Qadri. Nukta inayofuata au jambo linalofuata ni suala la itikafu. Na hapa kuna nukta kadhaa ambazo tutazizungumza. Nukta ya kwanza ni maana ya itikafu kisheria. Maana ya itikafu kisheria. Itikafu maana yake ni kukaa msikitini kwa muda. Kukaa msikitini kwa muda pamoja na kuwa na nia ya kufanya hivyo. Umeingia sasa hivi msikitini, ukakuwepo msikitini kwa muda. Na tukisema kukaa kumaanisha kama mtu akae chini, la, yaani nakusudia kuwepo msikitini. Umeingia msikitini ukakuwepo msikitini kwa muda, ima umelala, umekaa, unatembea, labda unazunguka msikitini unasoma Qur'an. Kule kuwepo kwako msikitini kwa muda tu, sekunde moja, dakika mbili, nusu saa, siku nzima, siku tano, siku 10, kukuwepo tu msikitini kwa muda fulani pamoja na kuwa na nia ya kufanya hivyo, hiyo ni itikafu. Hiyo ni itikafu. Na katika nukta hii wanasema wanazuoni kwamba mu'min anatakiwa kutia nia ya itikafu kila anapoingia msikitini ili apate malipo ya itikafu. Kwa sababu kuingia kwako msikitini na kuwepo kwako msikitini tu kunatosha wewe unafanya itikafu. Sawa sawa, unaingia umeswali, umesoma Qur'an au umelala, vyovyote itakavyokuwa, wewe kuwepo kwako msikitini tayari unakuwa umefanya itikafu. Lakini kinachowakosesha watu wengi nia, kinachowakosesha watu wengi malipo ya itikafu ni kukosa nia ya itikafu. Kwa sababu ili zikatoka kama ni itikafu, lazima uwepo msikitini na uwe na nia ya kufanya hivyo. Ukiwa na nia na hauja kuwepo msikitini, haujakaa itikafu. Ukikaa msikitini na hauna nia ya kufanya hivyo, wewe umeingia hasa mimi nikalale msikitini, sio kwa lengo la kwenda kuwepo msikitini kwa maana itikafu, maana hauna malipo ya itikafu. Lakini ukichanganya vitu viwili, ukakuwepo msikitini na ukaweka nia, unakuwa umepata malipo ya itikafu. Kwa tunapoingia msikitini tuweke nia ya itikafu ili tuyapate hayo malipo. Sasa itikafu ni katika ibada ambazo zinafanyika pia katika mwezi wa Ramadhani, japokuwa pia zinafanyika hata katika siku zingine. Lakini Mtume sallallahu alayhi wasallam alitilia mkazo na alitilia mkazo ibada hii sana katika mwezi wa Ramadhani na hasa katika kumi la mwisho la mwezi huo, kwa sababu yeye mwenyewe alikuwa anakaa itikafu katika kila kumi la mwisho la Ramadhani, katika kila kumi la mwisho la Ramadhani. Na baada ya kufariki Mtume sallallahu alayhi wasallam wakawa wanakaa wake zake baada yake. Lengo la kuwekwa itikafu, itikafu imewekwa kwa lengo la kuwafundisha watu jinsi ya kutenga muda kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala, jinsi ya kutenga muda kwa ajili ya ibada. Watu wengi hawana mazoea ya kuweka muda kwa ajili ya ibada, hawana mazoea ya kuweka muda maalum ya wao kushughulika na Allah subhanahu wa ta'ala, ima kumuomba, kueleza shida zao au kufanya ibada mbalimbali. Watu wengi hawana mazoea hayo. Kwa hiyo itikafu inakufanya uwe na mazoea ya kutenga muda kwa ajili ya ibada, kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Na ukilizoea kufanya msikitini, utapata wepesi hata kufanya katika sehemu zako zingine. Unaweza ukaamua kujifungia ofisini kwa muda wa nusu saa hadi saa nzima, ukiwa unazungumza na Allah subhanahu wa ta'ala, au ukiwa umekaa unafanya ibada fulani, kwa sababu tu ya mazoea yako ya kufanya itikafu. Kwa hiyo itikafu inakulea katika na inakuzoesha katika kutenga muda kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Allah subhanahu wa ta'ala ameielezea ibada hii ndani ya Qur'an katika suratul Baqara, katika kisa cha Nabiiullah Ibrahim alayhi salatu wassalam, katika aya 125, aya ambayo ni mashuhuri. Na mama yetu Aisha radhiyallahu anha ameeleza kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam kana ya'takifu fi ashri al-awakhir min Ramadan, Alikuwa anakaa itikafu katika kumi la mwisho la Ramadhani mpaka pale Allah subhanahu wa ta'ala alipomchukua. Kisha baada ya kuondoka Mtume sallallahu alayhi wasallam wakawa wanakaa wake zake baada yake. Masharti ya mwenye kukaa itikafu. Kuna masharti ya mtu ambaye anatakiwa kukaa itikafu. Kwanza kabisa awe Muislamu. Asiyekuwa Muislamu hana sheria hii, na hili sharti tumeitaja katika ibada nyingi sana huko nyuma. Kwa hiyo kwanza mwenye kukaa itikafu anatakiwa awe Muislamu, lakini anatakiwa awe na akili timamu. Wenda wazimu hawakai itikafu. Pia awe na uwezo wa kupambanua mambo, maana kuanzia umri miaka 7. Hapa hajaweka sharti la kubaleghe. Kwa hata mtoto mdogo ambaye yuko chini ya umri wa baligh anaweza kukaa itikafu. Sharti la nne wanasema awe ametoharika kutokana na hadathi kubwa, awe ametoharika kutokana na hadathi kubwa. Ili ukae itikafu na itikafu yako iwepo, basi lazima uwe tahara kutokana na hadathi kubwa. Hadathi ni nini? Hadathi ni hali. Wengi wanatafsiri hadathi kwa maana ya uchafu. La, hadathi sio uchafu. Hadath ni hali ambayo inampata mtu, inaitwa hadath. Hiyo hali hiyo inakuja baada ya mtu kufanya jambo fulani ambalo hilo jambo hilo linamtaka huyu mtu aende akajitaharishe, ima kujitaharisha kwa kuoga au kujitaharisha kwa kuchukua udhu. Sasa ile hali ambayo inakupata wewe baada ya kufanya jambo ambalo linakutaka ukaoge au ukachukue udhu, ile hali ile ndio inaitwa hadath. Na hadath ziko mbili, kuna hadath kubwa wa hadathun asghar, hadath ndogo. Ikiwa jambo ambalo umelifanya wewe linakutaka ukaoge ukajitaharishe kwa kuoga, kama vile mwanamke kuingia katika dharura zake za mwezi au uzazi, au mtu kuingia katika janaba, ikiwa hilo jambo linakutaka ukajitaharishe kwa kuoga, basi ile hadath ile hali ile hadath itaitwa hadathi kubwa. Sio kwamba huyu ana hadathi kubwa. Kwa nini ana hadathi kubwa? Kwa sababu amepatwa na jambo ambalo linamtaka aende akaoge, kwa itaitwa hadathi kubwa. Na ikiwa jambo alilofanya huyu mtu linamtaka aende tu akachukue udhu, kama hakuna maji akatayamam, basi hiyo hadath itaitwa hadathi ndogo, kama vile mtu kwenda kukidhi haja kubwa au haja ndogo, kwa hakadha, na vitu ambavyo vinatengua udhu. Hivi vitu vinamtaka tu aende akatawadhe. Sasa vitu hivi ambavyo vinamtaka mtu aende akatawadhe, hiyo hali hiyo inaitwa hadathi ndogo, kwa sababu kitu ambacho kinamfanya aende akajitaharishe na akajitaharishe kwa kuchukua udhu. Kwa hadathi ni hali ambayo inampata mtu kwa kupatwa na jambo ambalo linamtaka yeye aende akaoge au aende akachukue udhu. Ikiwa ni kwenda kuoga, basi itaitwa hadathi kubwa, na ikiwa ni kwenda kuchukua udhu itaitwa hadathi ndogo. Sasa katika masharti ya mwenye kukaa itikafu, anatakiwa ametoharika kutokana na hizi hadathi kubwa, kwa maana kwamba hadathi ambazo zinamtaka yeye aende akaoge. Na ikitokezea mtu amepatwa na hadath akiwa katika itikafu, maana yake itikafu yake inaharibika, kwa aende akajitaharishe kisha aje aanze upya. Nukta inayofuata ni mambo yanayoharibu itikafu. Jambo la kwanza ni kufanya tendo la ndoa. Kufanya tendo la ndoa kunaharibu itikafu. Nisiulizwe inawezekana vipi mtu kufanya tendo la ndoa msikitini? Kwani ni haramu kufanya tendo la ndoa msikitini? Si ni ibada? Sio haramu. Kwa inawezekana, eh? Kwa hiyo mtu asifanye tendo la ndoa, asifanye tendo la ndoa. Kufanya tendo la ndoa basi itikafu yako inakuwa inaharibika. Siku hizi wameboresha katika baadhi ya misikiti, katika baadhi ya maeneo, watu ambao wanakaa itikafu wanawekewa mahema yao maalum kama ilivyokuwa wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo mtu anaweza akawepo msikitini, lakini anaweza akawepo ndani ya hema lake yeye na familia yake, hasa katika maeneo makubwa na misikiti mikubwa. Jambo la pili ambalo linaharibu itikafu ya mtu ni kutoka msikitini bila haja ya msingi. Kutoka msikitini bila haja ya msingi. Mwingine anaweza akaa amekaa msikitini Akasema acha nikapunge upepo kidogo nje ya msikiti. Ukitoka tu msikitini, itikafu yako inakuwa imeharibika. Kwa urudi uianze tena upya. Jambo la tatu ni kupatwa na hadathi kubwa, ambalo kuto kupatwa kwake ndio sharti la mtu mwenye kukaa itikafu kama tulivyoeleza hapo juu. Na jambo lingine ni kuingia katika dharura za mwezi au uzazi. Hili linaingia katika hadathi kubwa, lakini ameliweka hapo kwa umuhimu wake ili mtu aweze kuliona na kulijua. Sababu mwingine kusema hadathi kubwa na nadhani tu ni janaba peke yake. Haya yalikuwa yanahusiana na ibada ya itikafu. Nukta inayofuata ni zakatul fitri. Zakatul fitri maana yake ni nini? Zakatul fitri ni sadaka maalumu yenye kiwango maalum inayotolewa kwa watu maalum baada ya kumalizika mwezi wa Ramadhani. Haya maneno kidogo yanafikirisha. Zakatul fitri ni sadaka maalum. Kuna sadaka ambazo ni maalum zimewekwa kwamba hii ni sadaka ya kitu fulani, hii ni sadaka ya kitu fulani, hii ni sadaka ya kitu fulani. Na kuna sadaka ambazo sio maalum, umekutana na mtu kampa 5,000 basi. Lakini zingine ni maalum, utaambiwa fanya hivi. Ukipata mtoto chinja, fanya akika. Hizo ni sadaka maalum ambazo mtu amewekewa. Kwa hiyo katika sadaka maalum ni pamoja na zakatul fitri ambayo inafanyika pia katika mwezi wa Ramadhani. Kwa hiyo zakatul fitri ni sadaka maalum yenye kiwango maalum. Sadaka hii imewekewa kiwango chake maalum. Ukizidisha ni kheri, ukipunguza haujatoa sadaka zakatul fitri. Kwa ina kiwango chake maalum ambacho unatakiwa uanzie hapo kwenda juu. Inayotolewa kwa watu maalum. Zakatul fitri, sadaka hii maalum ambayo ina kiwango chake maalum, pia inatolewa kwa watu maalum. Sio kila mtu tu anapewa hii sadaka. Kuna watu maalum ambao wanatakiwa kupewa sadaka hii, ambao ni maskini na watu wenye uhitaji. Mtu ambaye hana uhitaji asipewe zakatul fitri. Ukienda kumpatia zaka yako inakuwa hairuhusiwi. Labda iwe ulikuwa haujui au umetoa sadaka sehemu za mbali, watu wamechukua tu, hauingii katika dhima. Lakini maadamu unajua kwamba huyu mtu anajiweza, hakuna haja ya kumpa zakatul fitri, kwa sababu zakatul fitri haijawekwa kwa watu hawa wenye uwezo, imewekwa kwa watu ambao hawana uwezo. Lakini sadaka hii inatolewa baada ya kumalizika Ramadhani, baada ya kumalizika Ramadhani. Zakatul fitri ilifaradhishwa katika mwaka wa pili Hijiria, kabla ya siku ya Eid kwa siku mbili, kabla ya siku ya Eid kwa siku mbili. Na katika hilo wanasema wanazuoni kwamba zakatul fitri inatolewa baada ya kumalizika Ramadhani, kabla ya kuswali salatul Eid. Baada ya Ramadhani kumalizika, mwezi umeonekana, usiku ule ule unaweza ukaanza kutoa na asubuhi pia ukatoa, kabla watu hawajaswali swala ya Eid, kabla haujaswali salatul Eid. Lakini pia unaweza ukaiwaisha, unaruhusiwa kuiwaisha ukatoa siku moja kabla ya Ramadhani kuisha au siku mbili kabla ya Ramadhani kuisha. Kwa hiyo zakatul fitri ilifaradhishwa katika mwaka wa pili Hijiria kabla ya siku ya Eid kwa siku mbili, na iliwekwa kwa lengo la kumtakasa mfungaji, tuhratan lisaim, kama alivyosema Mtume sallallahu alaihi wasallam, kumsafisha mfungaji. Huenda alikuwa na makosa wa kadha wa kadha. Kwa imewekwa kwa lengo la kumtakasa, kumsafisha, lakini pia imewekwa kwa lengo la kuwalisha maskini, kuwapatia chakula kitakachoweza kuwafaa katika siku ya Eid. Hukumu yake anasema ahlul ilmi, zakatul fitri ni ibada ya lazima, ni ibada ya wajibu, lakini sio lazima kwa kila mtu. Ni lazima kwa Muislamu tena aliye na ziada ya chakula kwa mchana wa siku ya Eid na usiku wake. Ikiwa wewe una ziada ya chakula, chakula unacho cha siku ya Eid leo mchana siku ya Eid na usiku pia chakula unacho, kile kitakachozidi hapo unatakiwa kukitoa kama zakatul fitri. Kile kitakachozidi hapo unatakiwa kukitoa kama zakatul fitri. Ikiwa kimefika kile kiwango kilichowekwa, toa. Ikiwa kimezidi hapo, utatoa kile kiwango kilichowekwa. Sio lazima utoe chote ambacho kimezidi hapo, utatoa tu kile kiwango ambacho kimewekwa. Ikiwa kiko chini ya hapo, maana yake hakijafika kiwango. Kama mtu ataamua kutoa sadaqatan Atapata ujira wake mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, na Allah subhanahu wa ta'ala ni mkarimu wa hilo. Kwa hiyo kwanza huyu ni Muislamu lakini aliye na ziada ya chakula kwa mchana wa siku ya Eid na usiku wake. Lakini pia zakatul fitr ni wajibu kwa mtu ambaye ameudiriki na ameufikia mwezi wa Ramadhani. Ameufikia mwezi wa Ramadhani. Sio lazima afike siku ya Eid, maadamu mtu ameufikia mwezi wa Ramadhani. Kwa hiyo sasa hapa kuna jambo la kuzingatia. Ikiwa mtu ameufikia mwezi wa Ramadhani lakini hakuukamilisha, akafariki kabla ya Ramadhani kuisha, nyinyi warithi nyinyi mnapokwenda kurithi mali yake, katika mambo ya kuyazingatia ni kumtolea zakatul fitri kama alikuwa na uwezo wa kufanya hivyo. Unatakiwa kumtolea zakatul fitri kwa sababu tayari zakatul fitri ishakuwa lazima kwake yeye. Kwa nini lazima? Ametimiza masharti yote matatu. Ni Muislamu, ana uwezo, kwa maana kwamba katika mali yake mali inajitosheleza. Hata ingeifikia Ramadhan, angeifikia Eid, angekuwa na uwezo huo, chakula kingezidi chakula cha mchana wa siku yake na usiku wake. Lakini pia mtu huyo ameufikia mwezi wa Ramadhani. Kwa nini warithi natakiwa kutoa sehemu katika mali yake kwa lengo la kumtolea zakatul fitri. Na kama mtu ataamua mtoto au mzazi sasa mimi namtolea kwa niaba yake, itakuwa ni khair, itakuwa ni khair. Kinachotolewa kwenye zakatul fitri, wametofautiana wanazuoni juu ya kile ambacho kinatolewa, lakini tofauti hii haizingatiwi, hasa kwa wale ambao wanaona kwamba kinachotolewa ni pesa au vitu vingine ambavyo sio chakula. Lakini almuhimu kuna tofauti kwa baadhi ya watu wameona kwamba sio lazima sio chakula, mtu anaweza akatoa ni pesa. Lakini kauli ya sawa zaidi ni kutoa chakula na sio pesa. Na wengine wanakuja na swali, sasa mtu anaweza kumpa wali hana mboga. Mpe wali, mpe chakula. Ukiamua kumpa na mboga basi mpatie. Kwa nini kinachotolewa ni chakula na sio kitu kingine? Kwa sababu ndivyo alivyofundisha Mtume sallallahu alayhi wasallam. Wakati wa Mtume sallallahu alayhi wasallam kulikuwa na dhahabu, kulikuwa na madini ya fedha, kulikuwa na vyakula, kulikuwa na pesa, kulikuwa na mafuta, chumvi, nyama, vyote vilikuwepo. Lakini Mtume sallallahu alayhi wasallam akafaradhisha kwenye zakatul fitri kitolewe chakula. Usione kwamba pesa zilikuwa wakati wenu tu, hata wakati Mtume sallam pesa zilikuwepo. Mafuta, chumvi, sukari sio tu vipo katika zama zenu, hata katika wakati wa Mtume sallam hivyo vitu vilikuwepo. Lakini Mtume sallam hakuweka sheria mtu kutoa sukari, kwamba zakatul fitri sasa wewe kama una sukari nyingi toa sukari, mwingine kama chumvi nyingi atoe chumvi. Lakini pia wahitaji wa hivyo vitu sio tu kwamba wapo katika wakati wenu, la, hata katika wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam wahitaji walikuwepo. Yani wapo watu ambao walikuwa wanahitaji mkaa, kuni, mafuta ya kupikia, sukari, chumvi, hao watu walikuwepo. Lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam ameweka sheria ya chakula. Kwa hiyo sababu ilikuwepo, Mtume sallam alikuwa na uwezo wa kusema kwamba yeyote yule atoe kila ambacho anakitaka. Tena Mtume sallam alikuwa na uwezo wa kusema kwamba kama mtu ameshapata chakula mpe hata kanzu ya siku ya Eid, au mwanamke mpe jilbab avae kwa ajili ya siku ya Eid, mnunulie nguo ya siku ya Eid. Alikuwa na uwezo Mtume sallam kufanya hivyo na kusema hivyo, lakini hakusema hivyo Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo sisi tuishi mule alipoishi Mtume sallam. Kwa hiyo watu kuhitajia chumvi, sukari sio tu katika zama zetu, na hiyo fikra sio kwamba wewe ndio wa kwanza kuja nayo, hata masahaba walikuwa na hilo wazo. Lakini sheria kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala, watu wapewe chakula. Sasa wewe binafsi ukaamua kutoa nyama, kutoa chumvi, hiyo nyama yako sio zakatul fitr, ni sadaka tu umempatia. Kwa bwana, mimi naona mchele unao lakini nyama huna. Kwa hiyo kuna baadhi ya watu wanakuja na hoja kwamba basi tuwape pesa mtu akajinunulie kile ambacho anakitaka. Sasa kwamba hapana, sio sawa, sio sawa sawa, apewe chakula. Hivyo ndivyo alivyofundisha Mtume sallallahu alayhi wasallam, na ndiyo maana kwenye maana ya zakatul fitri imesema zakatul fitri ni sadaka maalum, kwa maana kwamba ina aina yake maalum. Kwingine hakuna Ibada zingine, sadaka zingine hazina aina maalum, lakini zakatul fitri ina aina yake maalum, tena kwa kiwango maalum. Kwa hiyo jambo la sawa katika kutoa zakatul fitri ni kitolewe chakula cha watu wa mji huo, kitolewe chakula cha watu wa mji huo, na kiwango chake ni sa'un min tamrin au sa'un min zabib wa hakadha, ambao ni pishi moja kwa makadirio ya sasa ni kilo 2.5 mpaka kilo 3. Kilo 2.5 ya chakula mpaka kilo 3. Na chakula ambacho tunatakiwa kutoa ni chakula ambacho kinaliwa na watu wa huo mji kwa siku hiyo. Kinaliwa na watu wa huo mji kwa siku hiyo. Kwa hiyo kama watu wako wewe huko uliko watu wanapenda kula tambi siku ya Eid, basi utawapatia tambi. Kama ni watu wa kula ugali, ndio chakula chao cha siku ya Eid sasa hivi ambacho kinafurahisha na kuleta faraja katika macho na mioyo, basi wapatie ugali. Kama watu wako wanakula tende, wape tende. Kama wanakula zabibu kama Waarabu, wape zabibu, wa hakadha. Kwa kama watu wako wanakula mchele, basi wape mchele. Wape mchele. Kwa utatoa kilo 2.5 au kilo 3, utawapatia wale ambao wanaohitaji. Anasema Abdullah ibn Umar radhiyallahu anhuma, mtoto wa Umar ibn Khattab radhiyallahu anhu, farada Rasulullah sallallahu alayhi wasallam zakatul fitri sa'an min tamrin, sa'an min ta'amin au sa'an min sha'irin, hakadha mpaka mbele. Anasema Abdullah ibn Umar kama Mtume sallallahu alayhi wasallam amefaradhisha zakatul fitri, pishi moja ya chakula au pishi ya ngano au pishi ya tende. Akaendelea kutaja vyakula ambavyo Mtume sallallahu alayhi wasallam alivifaradhisha. Na Mtume alivifaradhisha vyakula hivi kwa sababu ndio vyakula ambavyo vilikuwa vinaliwa kwa wakati huo, na hili ni faradhi kwa mkubwa na mdogo. Na ndio maana tunasema katika masharti ya zakatul fitri mtu au amefikia umri wa baligh, kwa maana kwamba hata mtoto mdogo kama ana uwezo huo anaweza kutoa, au mzazi ana watoto wake na bado uwezo unaruhusu, anaweza akatoa, akawatolea watoto wake, akamtolea mkewe, akamtolea mama yake na baba yake kama wapo katika himaya yake anaishi nao, akawatolea. Kwa amefaradhisha Mtume sallam zakatul fitri kwa mkubwa na mdogo, lakini pia kwa muungwana na mtumwa, kwa mwanaume na kwa mwanamke. Kwa maana Mtume sallam amefaradhisha zakatul fitri kwa kila mtu katika Waislamu, kwa kila mtu katika Waislamu. Wakati wa kutolewa zakatul fitri, kilicho bora zaidi ni kutolewa kabla ya swala ya Eid, kabla ya salatul Eid, na itafaa kuitanguliza kabla ya Eid kwa siku moja au siku mbili, na sio kutoa zakatul fitri baada ya swala ya Eid. Na hapa kuna jambo la kuzingatia, kuna kutoa na kuna sadaka kumfikia aliyepewa. Hivi ni vitu viwili tofauti. Wewe unatakiwa kutoa kabla ya salatu ya Eid, lakini kumfikia aliyepewa itategemea. Imetamfikia kabla ya Eid, itamfikia baada ya siku 3, siku 5, hilo halina shida maadamu wewe umetoa kabla salatu ya Eid. Lakini pia kinachozingatiwa katika zakatul fitri ni nia ya mtu unachotaka kutoa. Kwa hiyo mtu anaweza akatoa pesa, lakini hakusudii kutoa pesa kwenye zakatul fitri. Anakusudia kwamba natoa hii pesa kwa imamu labda, au kwa mzee fulani wa kijiji fulani, msimamizi wa zakatul fitri, nampa pesa akanunue chakula, atoe chakula. Hii ni sahihi, wala haingii katika makatazo, kwa sababu unachokitoa wewe sio pesa. Hutoi pesa kama zakatul fitri, bado unatoa pesa ikanunue chakula ambacho kitakuwa zakatul fitri. Hayo yalikuwa yanahusiana na nukta ya zakatul fitri. Nukta ya mwisho, jambo la mwisho kwa siku ya leo ni swala ya Eid, salatul Eid. Ukiangalia haya matukio tunayataja kana kwamba yanafuatana. Tumeanza na salatu tarawih, tukaja na Lailatul Qadri, pia tumezungumzia itikafu, tumezungumzia zakatul fitri, na jambo la mwisho kabisa ni swala ya Eid. Hukumu yake, salatu ya Eid ni ibada ya sunna iliyotiliwa mkazo katika sheria, ni ibada ya sunna. Mtume sallallahu alayhi wasallam alikuwa akiiswali swala hii katika maisha yake yote, hakuwahi kuiacha. Mtume sallallahu alayhi wasallam alikuwa akiswali salatu Eid katika maisha yake yote, wala hakuwahi kuiacha. Na muda wake ni kuanzia kuinuka kwa jua, Pale jua ambapo linakuwa limeshachomoza kisha likaanza kuinuka sasa linakuja. Wanasema qadra rumhin, kadri ya mkuki, kiasi cha mkuki. Ukiweka mkuki ukitizama kwa mapimo tu ya macho kwamba pale sasa mkuki unaweza ukatoshea, kuanzia hapo muda kunakuwa tayari umeshaanza muda wa kuswaliwa salatu al-Eid. Kwa pale ambapo jua linaanza kuinuka sasa baada ya kuchomoza, sio wakati ambapo jua linachomoza, lishachomoza linaanza kuinuka sasa kuja juu, hapo unakuwa tayari umeshaingia muda wa salatu wa swala ya Eid. Kwa muda wake unaanzia hapo kwa kuanza kuinuka kwa jua baada ya kuchomoza mpaka pale jua litakapoanza kupinduka kutoka katikati kwenda upande wa magharibi. Yaani jua litakapofika katikati sasa, kabla ya dhuhuri, kabla ya dhuhuri ipo katikati, hapo unakuwa muda wa salatu al-Eid umeisha. Kwa mtaangalia tu maeneo yenu, mazingira yenu. Kama jua linakuwa kali basi mtaiwahisha, kama jua linakuwa sio kali basi mtaangalia hali za watu na kadha kadha ambavyo ninyi wenyewe mtakubaliana, mtaswali saa 2, saa 1, saa 3, saa 5. Almuhimu msiswali nje ya muda wake. Namna ya kuswali swala ya Eid, namna ya kuswali swala ya Eid. Salatu al-Eid ni swala ya rakaa mbili kama ilivyo salatu al-fajr au swala ya sunna au swala ya tarawih, rakaa mbili mbili. Kwa swala ya Eid ni swala yenye rakaa mbili. Itasihi na itakubalika ikiwa mtu ataiswali swala ya Eid kama zinavyoswaliwa swala zingine za rakaa mbili, kama zinavyoswaliwa swala zingine za rakaa mbili, itasihi. Lakini jambo bora zaidi ni kuiswali katika muundo wake ambao umewekwa, ambao ni muundo wa ukamilifu. Na muundo wenyewe ni huu. Anasema katika rakaa ya kwanza imamu ataleta takbira 7 kwa kusema Allahu Akbar. Takbira hizi 7 ni tofauti na ile takbira ya kuhirimia. Imamu anapoingia kuna takbira kwanza kufungua swala, Allahu Akbar, kisha atasoma dua ya kufungulia swala, subhanaka Allahumma bihamdik, au dua nyingineyo, Allahu akbar kabira, alhamdulillah kathira, au zinginezo, wajjahtu wajhiya lilladhi fatara as-samawati wal arda hanifa muslima wa hakadha. Kwa ataleta takbira ya kwanza kuhirimia swala, kisha ataomba dua ya kufungulia swala. Baada ya hapo ataleta takbira 7. Kwa ukichanganya ile takbira ya kuhirimia swala zinakuwa takbira 8. Ataleta zile takbira 7, akimaliza ile ya 7 ataanza kusoma sasa suratul Fatiha. Atasoma suratul Fatiha. Akimaliza hapo katika rakaa ya kwanza ana hiari kati ya moja mambo mawili, ima asome suratul Qadr, kisha atasoma suratul Qaf, la suratul Qaf au suratul A'la, Qaf wal Qur'an al-Majid, au atasoma suratul A'la, sabbih isma rabbika al-A'la. Sura ya kwanza kuitaja hapa, itabidi akisoma sura hiyo basi katika raka ya pili itabidi asome sura ya kwanza ambayo tutaitaja huko. Na ikiwa katika raka ya kwanza atasoma sura ya pili ambayo tunaitaja hapa, basi asome sura ya pili ambayo tutaitaja katika raka ya pili. Kwa katika raka ya kwanza ikiwa utasoma sura ya kwanza suratu Qaf, basi katika raka ya pili utaisoma suratu Al-Qadr ambayo tutaitaja katika raka suratul Qamar katika raka ya pili. Kwa baada ya kumaliza kusoma suratul Fatiha atasoma suratu Qaf au atasoma suratul A'la, sabbih isma rabbikal a'la. Na hapa imamu ataangalia hali za watu namna zilivyo, kwa sababu suratu Qaf ni sura kidogo ndefu, kwa inahitaji muda zaidi. Kwa ataangalia hali za watu namna zilivyo. Kama atafupisha katika khutba, basi kama anakusudia kufupisha katika khutba yake anaweza akasoma suratu Qaf. Au labda ni Eid al-Fitr ya Ramadhan, watu hawana mambo mengi ya kwenda kuchinja kama Eid al-Adha wa kadha, basi anaweza akasoma suratu Qaf. Na akiona hali hairuhusu, hali za watu ni dhaifu au mazingira hayaruhusu, muda wake hautoshi, basi atasoma suratu Al-A'la. Hilo atalitizama yeye mwenyewe imamu. Katika rakaa ya pili utaleta takbira 5. Utaleta takbira 5 kinyume na takbira ya kuinukia. Wakati unainuka kutoka chini katika sijida, Allahu Akbar, ukasimama, ile takbira haihesabiki katika hizi 5. Kwa utaleta takbira 5 baada ya ile takbira utasimama, kisha baada hapo utasema Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Kisha utasoma suratul Fatiha, alhamdu, na baada ya hapo utasoma surat Al-Qamar, iqtarabat as-sa'atu wanshaqa al-qamar wa in yaraw ayatan yu'ridu wa yaqulu sihrun mustamir. Utaisoma sura hii, lakini utaisoma sura hii ikiwa katika rakaa ya kwanza umesoma suratu Qaf, au unaweza ukasoma suratul Ghashiya, hal ataka hadithul ghashiya, na utaisoma sura hii ikiwa katika rakaa ya kwanza umesoma suratu, ikiwa katika rakaa ya kwanza umesoma suratu Al-A'la. Kisha utaendelea na swala yako. Baada ya hapo utatoa salamu. Kisha imamu anaweza akasimama, na sasa anaruhusiwa kusimama kwa ajili ya kutoa khutba. Kwa ajili ya kutoa khutba. Katika swala ya Eid, hakuna sunna. Hakuna sunna qablia, sunna ya kabla ya swala ya Eid. Hakuna sunna qablia. Kwa hiyo ukienda katika salatu ya Eid, fika pale wewe kaa chini. Fika pale katika salatu ya Eid, kaa chini, msubirie imamu. Na hii ikiwa salatu ya Eid imeswaliwa katika eneo la wazi. Lakini kama itaswaliwa msikitini, basi utaruhusiwa kuswali sunna, lakini sio sunna ya qablia, bali utaswali sunna tahiyatul masjid. Utaswali sunna tahiyatul masjid. Swala ya Eid inaswaliwa kwa jamaa. Labda itokezee hali ambayo mtu haimruhusu, basi ataswali peke yake. Lakini swala ya Eid inaswaliwa kwa jamaa katika sehemu ya wazi, kama vile viwanja na maeneo ambayo yapo wazi, isipokuwa kwa dharura. Hivi ndivyo alivyofundisha Mtume sallallahu alayhi wasallam, na ndio utaratibu uliopokelewa kutoka Mtume sallallahu alayhi wasallam. Kwa watu waswali salatu al-Eid katika maeneo ya wazi, ili wasio Waislamu wauone ule ukubwa wa Uislamu na waone wingi wa Uislamu, waone ambapo sisi Waislamu tuna kizazi kikubwa cha Uislamu. Kwa watu waswali salatu al-Eid katika maeneo ya wazi. Ndivyo alivyofundisha Mtume sallallahu alayhi wasallam. Baada ya hapo kuna mambo ambayo tuliyazungumzia, masala ya khutba ya Eid. Baada ya imam kumaliza kuswalisha, atasimama, atatoa khutba ambayo inahusu matukio muhimu ya watu. Na ni sunna katika khutba hiyo imam akawahusisha wanawake kwa nasaha. Ni sunna imam akahusisha nasaha maalum kwa wanawake kama alivyokuwa anafanya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Lakini sio lazima, ikitokezea hali haijamruhusu kufanya hivyo hana kosa, lakini bora zaidi ukatoa nasaha maalum ambazo zitakuwa zinawahusu wanawake. Na Mtume sallallahu alayhi wasallam alikuwa akimaliza kutoa khutba, anatoka sasa kwa wanaume, anakwenda mpaka karibu na wanawake, anakwenda kuwa nasihi. Lakini kwa sasa hivi hawezi fanya kwa sababu tayari tuna vifaa na kadha, maspika yapo yanasikika. Kwa pale pale ambapo imamu anasimama kutoa khutba, ana uwezo wa kuhusisha nasaha zake kwa wanawake. Hayo ni mambo ambayo yalikuwa yanahusiana na salatul Eid. Sijapata nafasi ya kuzungumza yote, tumezungumza machache katika hayo, na sio tu katika nukta hii, bali katika nukta zote zilizopita katika kikao cha leo na katika vikao vitatu vilivyopita huko nyuma. Mpaka hapa tunakuwa tumemaliza kikao chetu cha leo na tumemaliza vikao vyetu vya kukaribisha mwezi mtukufu wa Ramadhani. Tumejitahidi darasa hizi ziwe ni darasa nyepesi zenye kueleweka. Hatukuchukua kitabu ambacho kina maandishi ya Kiarabu tukaanza kusoma kitabu maalum. Kwa tumeangalia hali za watu wetu, kuona kwamba darasa hizi ziwekwe katika muundo huu ili watu wapate faida zaidi kwa ujumla. Lakini katika masiku ya mbeleni insha Allah taala tutahusisha darasa ambazo zitakuwa zinahusu pia watu ambao watahitaji kusoma vitabu maalum. Pale ambapo nimepatia katika mazungumzo yangu ni kwa taufiki ya Allah subhanahu wa ta'ala na msaada wake, na pale ambapo nimekosea ni katika hali ya kiudhaifu wa kibinadamu na kwa uchache wa elimu yangu. Tunaomba Allah subhanahu wa ta'ala atusamehe madhambi yetu, atufutie makosa yetu na atulipe vizuri zaidi kwa kila ambacho sisi tunakifanya. Tunaomba Allah subhanahu wa ta'ala atufikishe katika mwezi wa Ramadhani na atufanyie wepesi kufanya ibada katika mwezi huo, Na atukubalie matendo yetu ambayo tutayafanya katika mwezi wa Ramadhani. Tunaomba Allah Subhanahu wa Ta'ala atufikishe salama tukiwa na afya njema, na atuondoe salama tukiwa na afya, na tumalizishie Ramadhani tukiwa salama na afya njema. Sio kila mtu anaifikia Ramadhani, wapo wanaifikia na wapo ambao hawaifikii. Leo ni Ramadhani 29, Shaaban 29 au 28 kwa wengine. Kwa hiyo siku huu wa leo, siku hii ya leo, yupo ambaye hatoifikia Ramadhani. Lakini pia unaweza ukaifikia Ramadhani na usimalize. Tuombe Allah Subhanahu wa Ta'ala atukadirie yaliyo na kheri na sisi. Mtusamehe kidogo kwa kuchelewesha darasa ambalo ilikuwa ilibidi ifanyike tangu juzi Jumapili, lakini hali za hapa na pale za kibinadamu hazikuruhusu, ratiba zilibana. Tukawa tuisogeze kidogo mbele mpaka siku ya leo, siku ya Jumanne. Na lillahi alhamdu, tumefanikiwa kukamilisha kile ambacho tulikusudia kukifanya. Shukrani zote anastahiki Allah Subhanahu wa Ta'ala, kisha mnastahiki nyinyi kwa kujitoa toa sehemu katika muda wenu, wakati wenu, kuhudhuria hizi darsa kwa faida yenu wenyewe. Allah Subhanahu wa Ta'ala awalipe kwa kila muda ambao mmeutumia kuhudhuria katika vikao hivi. Na laiti kama watu wangekuwa wanajua umuhimu wa hivi vikao, basi wangevikimbilia. Zimekuja hadithi chungu nzima kutoka Mtume sallallahu alayhi wasallam zikieleza ubora na fadhila hivi vikao vya ilmu. Miongoni mwa hizo hadithi ambazo naikumbuka kwa haraka haraka au naweza nikaitaja kwa haraka ni hadithi ya Mtume sallallahu alayhi wasallam, anasema idha marartum bi riyadil jannati farta'u. Maneno mazito sana ya Mtume sallallahu alayhi wasallam katika maneno aliyowahi kusikika katika kinywa chake, anasema idha marartum bi riyadil jannati farta'u, mtakapopita nyinyi katika viwanja vya peponi, basi tulieni, kaeni chini kwa utulivu, kaeni katika hivyo viwanja vya peponi. Kwa maana katika dunia hii vipo viwanja vya peponi. Unaweza ukatakhayali ukafikiria, kwa mimi kama nimekaa katika kiwanja cha peponi, si nipo peponi hapa? Kuna kitu gani kingine ambacho muumini anakitaka? Kitu gani kingine ambacho muumini anakitafuta kama sio kusalimika na adhabu ya Allah Subhanahu wa Ta'ala na kuingia peponi? Kisha Mtume sallallahu alaihi wasallam anakuwekea njia nyepesi za wewe kukupeleka katika pepo ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ni malipo kiasi gani mtu atayapata kwa kukaa katika hivi vikao vya viwanja vya peponi? Pepo ni kitu ghali, ni kitu chenye thamani kubwa sana, ambacho ndio kitu cha kila mmoja, Muislamu na sio Muislamu. Hakuna mtu ambaye hana lengo la pepo. Hakuna mtu ambaye moja kwa moja anasema mimi nataka kwenda motoni. Kila mtu anahitaji pepo na kila mtu anatafuta pepo kwa aina yake. Anakuja mtume wako Muhammad sallallahu alaihi wasallam anakuambia idha marartum bi riyadil jannati farta'u, mtakapopita katika viwanja vya peponi basi tulieni. Masahaba wakamuuliza ma riyadul janna, viwanja vya peponi ni vipi? Akasema hilaqu dhikri, ni vile vikao vya kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala, vikao ambavyo watu wamekaa wananasihiana, wanakumbushana. Hivyo ndio viwanja vya peponi. Tunaomba Allah subhanahu wa ta'ala katika fadhila zake. Sisi tutaishia hapo, na mpaka hapo tutakuwa tumemaliza vikao vyetu vya mwezi wa Ramadhani. Tunakaribisha mwezi wa Ramadhani. Leo ni Shaaban 29 kwa baadhi ya nchi. Siku ya leo wataanza kuutizama mwezi, ikiwa utaonekana basi wataanza kufunga kuanzia kesho Jumatano insha Allah taala. Na kwa wale ambao huwa wana msimamo wa mwezi mmoja tu duniani kote, kuona kwamba leo ni siku yao na wao ya kutizama mwezi. Ni sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kufanya hivyo. Mtume alikuwa anautafuta mwezi, alikuwa anautizama mwezi, lakini hakuwahi kuona mwezi katika maisha yake. Kwa ni sunna kutizama mwezi. Kwa wale ambao na Shaaban 29 leo watautafuta mwezi, ikiwa hawatuuona watakamilisha siku 30. Kwa Ramadhani itakuwa haijaingia. Na hapo unakumbuka nukta mbili. Nukta ya kwanza kuizungumza katika darasa zetu au katika darasa ambayo tumezungumza, kuingia kwa Ramadhani kunaingia kwa mambo mawili, ima kwa kuonekana mwezi au kukamilisha siku 30. Kwa hiyo ikiwa mwezi haujaonekana, sisi tunakamilisha siku 30. Kwa hiyo kesho kuna hatihati ikawa Ramadhani moja. Kuna hatihati ikawa Ramadhani moja. Kwa shauku tulionayo ya kuudiriki mwezi wa Ramadhani, basi kesho hiyo Ramadhani moja. Shukrani sana.